Bwana dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma ameweza kufunguka vingi akisema kwamba kiukweli natamani kuzungumza kwa furaha iliyo ya hali ya juu, lakini nafurahi kuweza kuona wifi yangu Zuchu ameweza kujifungua salama, na pia tumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea baina yetu. Binafsi tumeshamaliza na sasa hivi tuna focus na mambo mengine kwa sababu tuna mtoto mdogo ambaye anatuangalia sisi, hivyo lazima tuweze kutengeneza na sio kuharibu. Na pia ameweza kuzungumza akisema kwamba katika kitu ambacho Zuchu amejua kutusurprise ni yeye kuweza kuficha ujauzito wake mpaka pale ambapo anaenda kujifungua. Hili jambo limeniumiza sana na pia nimeshangazwa sana na ujasiri ambao aliokuwa nao. Just imagine, mwanamke ndio mara yake ya kwanza yeye kuweza kupata ujauzito, lakini ameweza kuvumilia changamoto zote za ujauzito na kuweza kujifanya yuko strong kwenye kila kitu. Hichi ni kitu kikubwa sana ambacho alichoweza kukifanya, na Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia na kumpigania kwa sababu amekuwa na ujasiri mzito ambao hauwezi kuelezeka hata kidogo. Hivyo kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, Mungu aendelee kumpa nguvu ya yeye kuendelea kupambana kwa sababu kuna mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha. Hivyo hatuna budi kuweza kushukuru kwenye kila kitu na kumfanya awe wa thamani katika maisha yetu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea. Tunajua kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimdhihaki na kumuona si mtu wa thamani, lakini kwa upande wetu ni mwanamke ambaye anajielewa na anajitambua. Tumegombana na kupitia changamoto nyingi, ila uhalisia wa mtu anatakiwa kuweza kupewa na maua yake anatakiwa kuweza kupewa, kwani yeye ni mwanamke na nusu, kwani hiki alichoweza kukifanya hata mimi nisingeweza kukifanya. Bwana, hayo ni maneno ya dada yake Esma na kuweza kuthibitisha kwamba tayari bibi ya Zuchu ameshaweza kujifungua.